Ilemba oye! Oye! Mbunge wenu Jembe Sangu oye! Oye! Sangu oye! Oye! Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Oye! Niwashukuru wananchi wa maeneo haya ya kata ya Ilemba kwa subira wakati mnatusubiri tukikagua barabara hii ambayo nimeikagua kuanzia kule ambako tumepokelea eneo la Kasansa, tukaja Muze, tukaja eneo la kabla ya Muze, Mkwilo, Mtowisa, Zimba, Kisa, Kinambo mpaka sasa hivi tumefika hapa Ilemba. Kote nimepakagua. Naomba nichukue nafasi hii kuwapeni pole wananchi mnaoishi katika kipande hiki cha barabara nilichokitaja kwenye bonde la Ziwa Rukwa. Nawapa pole sana kwa changamoto ya kukatika kwa miundombinu ya madaraja kama nilivyosema kwenye maeneo haya. Poleni sana. Lakini vile vile nilete salamu za faraja kutoka serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Changamoto nilizoziona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kwa utetezi makini wa mbunge wenu Mheshimiwa Sangu alipoiambia serikali tufike bonde la Ziwa Rukwa kwenye maeneo niliyoyataja kuanzia kule Kasansa mpaka hapa Ilemba na maeneo ambayo mawasiliano yamekatika, serikali hii sikivu inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan alinipa maelekezo nifike ndani ya mkoa wa Rukwa mara moja na kutatua changamoto hizi za kukatika kwa mawasiliano ya madaraja. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan maelekezo yake tutayatekeleza bila kushindwa. Tuwahakikishie, pamoja na changamoto hizi, mawasiliano ya barabara haya hayatakatika. Tutafanya marekebisho kwenye maeneo makorofi, hasa kama nilivyosema, Mkwilo, Mtowisa, Zimba, Kisa na Kinambo pamoja na hapa Ilemba ndo maeneo ambayo nimeyakagua, nimeona yanahitaji nguvu ya ziada ya serikali. Tunaenda kuleta nguvu hiyo. Nimshukuru meneja wa TANROADS wa mkoa na nikupongeze, wananchi hao wamekupongeza. Wakati wa shida hizi wameona umakini wako na namna unavyochapa kazi pamoja na timu yako. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, meneja wa TANROADS mkoa wa Rukwa na timu ya TANROADS unayoisimamia mkoa wa Rukwa, naomba niwapongeze nikiungana na wananchi hao. Hivi ndivyo inavyotakiwa, na nitumie nafasi hii kuwapongeza regional managers wote waendelee kuwa timamu kipindi hiki ambacho nchi yetu tunapitia kwenye mvua kubwa za El Nino. Changamoto za kuharibika kwa miundombinu lingekuwa liko chini ya uwezo wetu kama serikali, lingekuwa ni bomba la mvua unafungia mahali kwamba mvua simama, tungeweza kufanya hivyo, lakini mvua tunazihitaji, tunahitaji kulima, tunahitaji mvua. Kwa hiyo sisi serikali, kitu ambacho tunawahakikishia wananchi wa mkoa wa Rukwa pamoja na Watanzania, tutaendelea kufanya kila aina ya jitihada pale miundombinu inapoharibika tuweze kuirudisha kwa kadri inavyowezekana. Kwa hiyo niwaombe wananchi muendelee kuwa na subira, kwa sababu mvua hizi hakuna aliyezileta kwamba zije kwa kiasi hiki. Ni kuipokea na kumshukuru Mungu kwa kutujalia mvua, na tuendelee kuchukua tahadhari ili mvua hizi za ziada zinazonyesha zisiweze kutuletea madhara. Lakini kwenye upande wa miundombinu, Mheshimiwa Rais ametuwezesha kuimarisha kitengo cha dharura, na nitakapotoka hapa mkoa wa Rukwa, kwa kazi nzuri na uwezeshaji wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na maelekezo yake kwamba anataka kuona Miundombinu maeneo ambayo yameharibika tunayarudisha haraka iwezekanavyo. Basi mtendaji wa TANROADS, kaimu mtendaji mkuu, kwenye ule mfuko wa fedha za dharura, nataka kuona meneja wa TANROADS wa mkoa wa Rukwa anaongezewa fedha ili iweze kukabiliana na kurudisha kwa miundombinu. Lakini miongoni mwetu tunaye mkurugenzi wa matengenezo ya barabara na madaraja Dr. Christina Kayoza yuko hapa, nimekuja naye. Huyu mwanamama naye ni jembe kama meneja wa TANROADS wa mkoa.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, kwa niaba ya wananchi wa Halmashauri ya Wilaya ya Sumbawanga, nichukue fursa hii kutoa shukrani za dhati kwanza kabisa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetambua uwezo wako na hatimaye kukabidhi kitengo hiki cha kuwasimamia Watanzania. Lakini la pili, tunakutambua hata kabla hujawa waziri wa wizara hii, ukiwa TAMISEMI na wizara zingine umefanya mazuri mno, na hata kukutoa huko ulipokuja ujenzi, sisi Watanzania tuliamini Rais amefanya jambo la maana sana ambalo ni msaada mkubwa sana kwetu sisi Watanzania.